Nyumba za wageni zimejaa. Ukienda hapa pamejaa, ukienda pale pamejaa, ukienda gesi hii pamejaa. Nyumba za wageni ziko furu. Ukianza kuchunguza, waliojaa hawatoki Morogoro, hawatoki Singida, wanatoka maeneo husika hapo hapo walipo. Yaani ni wenyeji wamejaa kwenye gesti zao za eneo husika, kwamba wageni wamejaa. Ni kwamba watu, huyu amebeba mke wa mtu yupo ndani ya gesti, na huyu amebeba binti wa shule yupo ndani ya gesti, na huyu amebeba mme wa mtu yupo ndani ya gesti. Wakifika wageni toka mbali, wanadai kwamba vyumba vimejaa au nyumba ya wageni imejaa. Jinsi ambavyo uasi, jinsi ambavyo dhambi inaendelea kutembea na kufanyika kwa viwango vya juu. Hata wewe nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, mahali popote, mkoa wowote ulipo, unaweza ukazani kwamba unapoenda kwenye mkoa fulani unasikia kwamba nyumba za wageni zimejaa, kwamba wageni wametoka mikoa mbalimbali wamejaa pale. Hapana, ni kwamba wenyeji ndio wamejaa kwenye nyumba za wageni, wamejaa kwa ajili ya uasi wao. Kuna wengine wapo na wanafunzi ndani ya magesti hayo, kuna wengine wapo na wake za watu ndani ya magesti hayo, kuna wengine wapo na waume za watu wapo ndani ya gesti hizo. Lakini Biblia inasema hakuna jambo lisilo na mwisho, kila jambo lina mwisho. Mtumishi wa Mungu unanisikiliza, hakuna jambo lisilo na mwisho. Biblia inasema kwamba nitayafunua mambo haya yatakuwa hadharani, nitayafunua mambo haya yatakuwa wazi, nitayafunua mambo haya waliokuwa wayajui watayajua, kwa sababu wakati na majira yatakuwa yamefika. Wakati na majira yatakuwa yamefika. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi unapoianza ni tamu sana, lakini mwisho wake wa dhambi yoyote duniani ni uchungu. Dhambi, mwanzo wa dhambi yoyote duniani ni yani inakuwa kama ina utamu fulani, ina raha fulani, lakini mwisho wake ni uchungu, ni mateso. Leo unabeba binti wa mtu unaenda naye guest. Leo unabeba mke wa mtu unaenda naye guest. Leo unabeba mme wa mtu unaenda naye guest, mke wa mtu, wanafunzi unaenda nao guest. Na utambue kabisa kwamba Yesu anasema mbingu ile hawataingia wazinzi, hawataingia wezi, hawataingia vibaka, hawataingia wachawi, washirikina na watu wanaojichanganya na dunia, wanaojichanganya kwenye mambo ya ulimwengu. Ufalme wa mbinguni hawataingia. Wao watakuwa ni kwao ni katika lile ziwa la moto. Jua hivyo mtumishi wa Mungu. Naitwa Pastor Nyundo, ni mtumishi wa Mungu. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment. Pole sana hata kama unaisikia injili inakuja kwa upanga, inataka ubadilike, umkimbilie Yesu kwani Bwana na Mwokozi wa maisha yako.